Helikopta maalum ambayo imetumika na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe, na hapo ni Mtukula, na kama unavyoishuhudia hiyo helikopta ambayo imerembwa kwa rangi za chama ikiwa na rangi nyeusi kiujumla, lakini kuna rangi kadhaa ambazo zimepita zinawakilisha chama hicho. Wamefanya hivyo maalum kabisa kuendana na operesheni ambayo ipo kwa hivi sasa ya chama hicho, na ni helikopta kama unavyoshuhudia ambayo ndani hawazidi hata watu 10. Ni maalum kwa ajili ya kikundi fulani hivi cha watu, na wameikodi. Si mara ya kwanza kutumia helikopta chama hicho, lakini umekuwa ni mwendelezo wao katika mikutano yao mbalimbali. Nafahamu kwamba mikutano ya hadhara iliweza kufungiwa, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameiachia, na hiyo ni mwendelezo ambapo tulishuhudia Mwanza, tukashuhudia Kagera, viongozi kadhaa ikiwemo kina Mnyika, makamu mwenyekiti Lissu ambao walikuwepo pamoja Kagera. Hivi leo wameachana, Lissu pamoja na Mbowe, kila mtu anabaki na kanda zake, na rasmi sasa Mbowe baada ya kushuka kwenye hiyo helikopta Mtukula, inamaanisha kwamba tayari mambo yako sawa kwa ajili ambayo ataweza kuyazungumza. Mbowe na Lissu ni wamekiwasha kwa pamoja jana Kagera katika operesheni hiyo ya 255. Sisi tutakuletea update zote na utafahamu yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapo. Baada ya kiongozi huyo kushuka, wanachama wa chama hicho walifurahi sana, walimpa majina mengi sana kiongozi wao huyo mkuu katika chama hicho. Labda ni kuache utizame kwa mapana zaidi hali ilivyokuwa, na baadaye tutakuletea matukio zaidi kuhusiana na hayo yote. Lakini matumizi haya ya helikopta kwa viongozi hawa wa siasa, unaweza pia ukatoa maoni yako na umetizama hapo mwanzo mpaka mwisho hali ilivyokuwa. Ni kwache na video hii.